Wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio?
Naam, naam, naam.
Muda mrefu sana eh?
Sana sana.
Tangu miaka ya 60 huko eh?
Nafikiri hata mamako hajazaliwa.
Muda mrefu sana kabisa. Mzee, jana uliona mechi?
Mechi nimeiangalia.
Mmepoteza michezo miwili mfululizo.
Kama ninavyoangalia mechi zote siku zote. Tumepoteza, ni bahati mbaya, ndio mpira ulivyo.
Bahati mbaya.
Ni bahati mbaya. Lakini uchezaji tunacheza mpira mzuri.
Kwa wewe ulivyoona shida ilikuwa nini?
Hakuna cha shida, mpira tu tumezidiwa basi tumefungwa.
Jana mlizidiwa.
Tumezidiwa, sasa tufanyeje? Tusemeje? Tumezidiwa basi tumeadhibiwa, lakini kucheza tumecheza vizuri.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaanza kumlaumu kocha, wengine wakienda mbali sijui uwanja, lakini kocha binafsi ameulizwa amesema kwamba ni fatiki, uchovu wa wachezaji.
Ndio. Mimi siamini kana kwamba uchovu wa wachezaji upo, kwa sababu mchezaji yote anapokuwa amepumzika masaa 72 ana uhuru wa kucheza mpira vizuri. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi narudi pale pale tu kwamba tumezidiwa, tumecheza, tumetumia makosa, wenzetu wakatumia makosa yetu wakatuadhibu. Bila kucheza vizuri.
Kinachoshangaza ni michezo miwili mfululizo, kitu ambacho
Si jambo geni hilo kwenye uwanja. Ni mipira inachezwa ni mchezo wa wazi ambao uko wazi. Popote duniani ndivyo inavyokuwa, unatoka hapa unapigwa pale, unatoka hapa unapigwa pale. Lakini tutajipanga, tutafuta makosa yetu yote. Tutaendelea kuwaliza watu hapa. Na watu wengi wao watalia.
Bwana, kipi Hamtofungwa?
Hatutofungwa tena. Hatutofungwa tena.
Yaani ile jana ndio ilikuwa mwisho.
Mimi nakwambia hii hatutofungwa tena.
Ile ndio ilikuwa mwisho ya jana.
Ndio ilikuwa mwisho.
Mzee, hii clip inatunzwa mzee.
Mimi ndio nakwambia hivi hatutofungwa, utanipigia simu mtoto wangu.
Mzee, hii clip inatunzwa mzee.
Mimi nimekwambia hivi hatutofungwa tena. Na Yeyote ile.
hamtofungwa tena. Yaani hawa Tabora hata mkutano hawatawagusa.
Tabora nini bana?
Tabora nini tena?
So, jana ni sawa sana mbuzi kumla ng'ombe.
Yaani mbuzi kamla ng'ombe jana.
Si bahati mbaya sana.
Sasa jana bwana semaje akasemaje kama mnaona mjarizika ifanyike marudio, yani mechi irudiwe kama mnaona mjarizika.
Tumeridhika, sisi tumeridhika na matokeo.
Bwana, hivi
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa Mwanzo Mwisho.